Kwa wazawa kuna mchango mkubwa sana wa kusaidia, kwa sababu wazawa wanajua zaidi tofauti na wageni. Mzawa anajua kabisa hapa ni mpange nani mwenye morali ya timu na taifa lake, nimweke nani mwenye morali na taifa lake kuliko ni wageni. Mimi yani kama ni mimi ndio naweza nikapewa kiongozi huko, nampa mzawa timu apange kikosi, yeye ndo anajua huyu ana uchungu na timu yake, nimweke nani, nimweke nani. Umeona, kuliko ni kwa wageni. Mbona hapa nyumbani tunao ni makocha wazuri.
Naona kuondosha kwa kocha yule mgeni kwa kupewa wazawa, naona kidogo hawa wazawa mpira tumeona umechezeka tofauti na mechi ya kwanza. Kwanza wachezaji waliokuwa wana perform kabisa kwenye mechi ile, mechi ya kwanza hakuwekwa kama Kibu Dennis. Kibu Dennis sasa hivi kutegemewa kwa Tanzania Taifa Stars. Kwa ndivyo mweka nje yule pale. Na yule jamaa sababu anacheza na watu wengi wanamkaba, sababu ana nguvu, anaweza akachukua watu watatu, wanne, akaingia kwenye boksi akasababisha lolote. Tunaona jana bado kidogo.
Tuwape wachezaji wetu, makocha wetu nafasi kama zile ili watumie, tuwaone. Kikubwa kuwaamini makocha wetu, tunaweza kufika mbali wa Tanzania.
Kwa kocha wazawa, mimi naweza nikasema ni bora zaidi kuliko kocha wa kigeni, kwa sababu kocha mzawa anawafahamu wachezaji vizuri. Sisi tuna wachezaji wako nje na wengine wako ndani, lakini hao wachezaji wa ndani ya nchi yetu ni wengi kuliko wale wachezaji wa nje, hao wanaoitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hao wachezaji wa ndani wanafahamika sana na hao makocha wazawa, na ndio maana hata jana alivyokuwa igizo jipya la Juma Mgunda, wachezaji wengi ambao wanaocheza ndani ya ligi ya ndani hapa wamepewa nafasi na wameonyesha vizuri. Kwa mfano Kibu Dennis amecheza vizuri mpaka anakuja kutolewa, sio kwamba katolewa kwamba kafeli mchezo wa jana, hapana, kacheza vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema kama makocha wa ndani tuwape nafasi zaidi kuliko makocha wa nje.
Tumeyaona mabadiliko, tumeyaona makubwa sana. Leo kocha wetu yule aliondoka alikuwa mtu wa kuzuia sana, watu hawaendi mbele. Na kama jako tunaona kabisa mabeki wetu wanatoka, wanajituma, kama beki namba 2 Haji Mnoga anatoka, useme alizidiwa kidogo tu na watu, kabla mwisho kocha kaamua ambadilishe, amweke Lusajo Mwaikenda apandishe timu. Hata Jasha Bana tumemuona mdogo wetu naye akacheza vizuri, umeona. Katikati na Fei Toto, wakina Mzamiru Yasini amecheza vizuri. Mbele napo kule kumeonekana vizuri, umeona. Wanatakiwa maboresho kidogo tu wachezaji nao, wanatakiwa nao sio paka muda mwingine sio kama kocha mfumo wake ushashindikana, anatakiwa wachezaji nao wajiongeze. Bana, tujitumeni jamaa, tupate ushindi, tuwafurahishe Watanzania. Sio kila siku tunaitwa kichwa cha ndazimu, cha lazimu, inakuwa haifai. Umeona waandishi wa habari?
Kwa makocha wazawa Mgunda na mwenzake Ahmed Morocco makocha wazuri. Kocha kama Mgunda, mimi ni mshabiki wa Simba, nafahamu mwalimu Mgunda ni mzuri na anaweza kufanya kazi nzuri sana akishirikiana na mwenzake Ahmed Morocco, naye ameshafanya kazi Simba. Kwa hiyo wote nawaamini, sina mashaka na.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.